Ninanyenyekea katika madhabahu hii kwa sababu katika ndoto ambazo zimekuwa ndani ya moyo wangu toka mwaka 2002 nikiwa form 2, nikiwa nimeshaanza kuelewa wokovu katika mambo ya UKWATA, na Mungu alishaanza kunipa kitu kile cha kusimama na kufanya comedy na kupata nafasi ya kuhubiri kwa wanafunzi. Tukaanza kupenda kwenda mikutano ya Injili Dodoma. Kipindi hicho tukiona watu kama kina marehemu Bonnke na wahubiri wengine wazungu waliokuwa wanaleta Injili, tukaamini wao ndio wakubwa au Mungu anasema na wao zaidi. Lakini nikashangaa siku moja nilivyoona mtumishi wa Mungu mweupe, nikaona anaendeshwa na mbele pale wapo askari wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikasema huyu kwa vyovyote atakuwa sio wa nchi yetu, na vitu anavyofanya, standard anazoweka, viwango anavyotokea. Nikasema huyu kwa vyovyote ametokea ama Urusi.
Simama. Simama ili wakuone vizuri unapoongea.
Haleluya. Haleluya. MC Pilipili.
Unajua ile jina nakumbuka mimi Millard Ayo alinioji akanambia kuna MC, nikamwambia huyu sijawahi kumuona wala sijawahi kumsikia.
Ni kweli.
Sasa haijapita hata miezi minne naona umekuja.
Nimekuja kwa sababu nilisikiliza very, yani nilikuwa nasikiliza kwa makini mpaka mwisho, maana hilo lilikuwa swali la mwisho mwisho. Akaulizwa kuhusu mimi na Masanja, akasema MC Pilipili kwa kweli simfahamu. Nikasema jamani, umaarufu wangu wote huu. Nikasema huyu baba nitampandia gari. Yaani kama kuna jambo kubwa ambalo nimekuja leo, baba nimwambie mimi ndio MC Pilipili. Lakini pia dunia ijue vitu ambavyo baba amefanya ni vitu ambavyo vinatikisa kuzimu, kwa sababu baba anavunja ngome zilizowekwa na watu wa zamani, anakataa mapokeo, analeta hali ya utumishi wa Mungu wa sasa asiye masikini, Mungu asiye na uchaguzi, Mungu asiye wa Marekani alafu Mungu wa Afrika masikini. Baba huyu anaonyesha ya kwamba Mungu achagui wa kumbariki.
Yes.
Mungu achagui wa kumpa. Sio kwamba aliye na baskeli ama aliye mtu wa chini ndiye anayefanya kazi ya Mungu. Leo hii watoto wa watumishi wa Mungu wengi hawataki uchungaji. Hawataki uchungaji kwa sababu baraka wanazisikia kwenye Biblia. Na wakisoma kwenye Biblia hawawezi kumtofautisha Abraham na utajiri. Hauwezi kumtofautisha Yakobo na utajiri. Hauwezi kumtofautisha Yusufu na utajiri. Unawezaje kumtofautisha GeorDavie nabii mkuu na utajiri wa Bwana? Unawezaje? Ni nani aliyesema moja ya sifa ya mtu aliyeokoka ni kuwa masikini? Tunasema hiyo hapa haipo. Na wanaoendelea kung'ang'ania umasikini watabaki huko. Maana mimi nimeshangaa, niko na mashimo, nikasema hawa waumini wanakuja na shingapi? Mbona wameanza kuja toka tunaanza na mpaka mwishoni wametoa? Kwa sababu mimi nimetoa kwenye hela yangu nimetoa yote yote mpaka nilikuwa nimebakiza 30,000 ya usafiri, nikaiunganishia hapa ili ifike 100,000. Kwenye kufikiria nitaondokaje, nikasema waumini hawa wamewezaje kutoa hela hapa na bado wana nauli ya kwenda na hela ya kesho. Nikasema mafuta yaliyoko kwa baba Yapo kwa watu wake pia.
Yes.
Watu walioinuka wako hapa. Na nikasema injili hii kubwa baba anaoitoa, anapigana na watu wengi, anapambana na watu wengi. Kuna watu wa ndani na watu wa nje ya nchi wanaopambana naye, na yeye vita yake anaipigana very softly. Hata wenyewe wanashangaa kwa nini hawamshindi. Maana anasimama, watu wanaohukumiwa kuwekwa gerezani wana makosa mengi, wana shida nyingi, wamekataliwa. Anaita viongozi, anatoa milioni 20. Anaona wamama wanaohitaji mitaji, anawapa laki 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 mbili. Anawaona vijana ambao sidhani hata kama anawakumbuka hao wote, hata ajui huyo ataendelea kuwa muumini wake au ataendelea kuwa muumini, anampa bajaji. Anafanya kitu sio kwa ajili ya heshima ya hapa, anafanya kitu kwa ajili ya heshima ya utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Nikasema sisi tunaoanza huduma, kama kuna mtu tunatakiwa tuweke picha yake mbele, kama ambavyo tunaweka picha za marais na viongozi, picha ya baba, picha ya baba, maana anaujenga ufalme, ametoa standard. Nikasema huyu akiniombea kupata gari ninaweza kulipata, maana yeye analoendesha. Kuniombea kupata ICT anakohoa tu. Kama na shida ya nyumba, ile nyumba niliyoiona mzee, nyumba ikaenda, kuna taa mpaka za uwanja wa ndege. Nikasema nyumba yangu mimi ya vyumba viwili, baba akikohoa tu. Na leo nikasema nataka nijiungamanishe na upako, nijiungamanishe na nguvu ya Mungu kwa sababu ya kitu kikubwa baba alicho nacho.
Amen. Amen. Nataka nitamke tamko hili kwamba kwa unyenyekevu uliouonyesha, kwa kusikia tu nilichosema kwamba sikufahamu, kwa sema hey, nabii anifahamu, lazima niende nikajionyeshe kwa nabii. Nataka niseme mema ya kujilie juu yako, kibali kije juu yako, baraka zimiminike juu yako, pasiwe na upungufu tena. Amen. Nimebarikiwa sana.